Na mtazamaji, tunakupeleka moja kwa moja hadi katika kivukio cha Likoni Ferry ambapo serikali kupitia idara tofauti inazungumza na wanahabari kuhusiana na uopoaji wa mazoezi la kuopoa miili ya mama na mwanawe iliyozama siku 12 iliyopita.
Waangalifu sana. Kwa hivyo sababu mbili muhimu hizo imekuwa ni kwamba hiyo shughuli imesitishwa kwa leo hadi tena kesho. Sababu ni kwamba tungetoa gari bila miili ingekuwa sasa hatujafanya kazi ya kuridhisha, kwa sababu kuna wapendwa wao ambao wanaosubiri kuwapatia heshima zao za mwisho, Wakenya wanaosubiri kuwapatia heshima zao za mwisho. Kwa hivyo sababu hizo imefanya kwamba tusitishe operation hiyo hadi kesho mida ya saa 1:30 saa 2 itakapoanza tena. Tuna matumaini kwamba kufikia kesho mida ya jioni kama sasa tutakuwa tukiongea mengine zaidi mazuri. Kwa hivyo kwa sasa tunaomba Wakenya wote popote walipo, watu wetu Mombasa hapa popote walipo, pamoja na familia wawe watulivu vile wamekuwa watulivu hadi sasa, na kufikia kesho jioni tutakuwa tunaongea mengine. Maswali.
Naam, Bwana Oguna Chun KBC. Tuelezee tu hali taswira kamili ndani ya maji inayofanya nyinyi msilivute kwa haraka ama kwa kasi ambayo mnaienda sasa hivi.
Naomba ongeza sauti kidogo maana uko mbali.
Nasema mumesema mnatumia umakini sana kutoa lile gari kwa sababu ya ile miili. Ni nini haswa ambao ni kwamba hakuna jeki ama vifaa ama ni nini haswa?
Vifaa vipo vya kuweza kutoa ile gari. Vipo vifaa, lakini vile nimeelezea asubuhi na tena sasa hivi ni kwamba mawimbi ni makali sana. Kile kifaa kinaingizwa chini, kikishushwa chini hadi kwenye ile gari. Katika ile hali ya kushushwa chini kuna mawimbi inafanya nini? Inapiga kile kifaa. Kwa hivyo hata ikishikilia gari inashikilia upande mmoja tu. Kwa hivyo inahitaji umakini mkubwa ya kuweza kushikilia gari yote likiwa nzima ili kuweza kuliinua juu. Kwa hivyo tungelikuwa tumelitoa gari, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kulitoa kwa sababu tukalitoa likadondoka, likidondoka miili yote itakuwa imefanya nini? Itakuwa imemwagika. Tungekuwa tumefanya kazi ambayo haina maana kufikia wakati huu. Kwa hivyo kufikia kesho tutapata mbinu zingine za kuweza kushikilia gari hiyo yote kwa ujumla na kuweza kuitoa nje.
Bwana Oguna, swali langu ni kuhusiana na operation. Labda mmeweza kudadisi kwamba kando na ile hewa ya wanayoshuka nayo wapiga mbizi, ni wapi inaweza kukatika ile hewa? Maanake pia inaweza kuwa ni changamoto ili mpiga mbizi asiweze akashuka, pia naye ikawa ni hatari kubwa. Alafu pia kuna yeyote ameweza kafika karibu na ile gari?
Nyakati ambazo mpiga mbizi yote anaposhuka chini kwa lisali moja kushuka na kurudi anatumia dakika 6 peke yake. Unaelewa? Maana kikizidi hapo atakuwa anahatarisha maisha yake. Kwa hivyo utafanya hesabu yako ujue akiwa anakaa mle chini dakika 6 peke yake, 5 hadi 6. Na sali moja lina dakika ngapi? 60. Kwa hivyo fanya hesabu ya kushuka na kupanda juu na kusita za kuwa pale chini. Unanielewa? Anapoenda anapumua akitumia lile nini kifaa ameshuka nacho. Anaporudi anapumua. Unanielewa? Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo na mahali kina ambacho gari lipo kwa sasa hivi tunatumia mtambo huo wa kuweza kushikilia lile gari. Nyakati ambazo hiyo mtambo kesho itashindikana kabisa, tutakuwa na mbinu nyingine ya kuweza kushusha wapiga mbizi mule ndani na kushikilia kile kifaa na kuelekeza vizuri hadi mahali gari lipo.
Na familia ilikuwa ina kilio cha kwamba bado hawajahusishwa tokea asubuhi mpaka mwendo wa saa 4. So walikuwa wanasema kwamba hawajui mambo gani, utaratibu gani unafuatilia. Je, pengine kesho mambo yatakuwa mengine ama mtawaengage vipi kuhakikisha kwamba hawaachwi nje katika operation yote?
Familia tumetembea nao hadi siku ya kwanza hadi leo, hakuna siku yote hawajaelezwa kinachoendelea kinaganaga ama kwa kirefu zaidi. Asubuhi leo wao ndio walikuwa wa kwanza kuelezwa kwa kirefu hatua itakayochukuliwa kuanzia wakati operation imeanza hadi wakati wa kumalizika. Leo jioni tumesema nao tena kabla kufika hapa. Kwa hivyo wanaelewa kinachoendelea vizuri.
Jana mlituarifu kuwa hamna uhakika kama kuna miili pale ndani ya gari. Je, kuna miili ndani ya gari?
Tumethibitisha kuna miili sasa.
Ndio.
Ni ngapi miili?
Labda utuelezee tu hatua
Tuelezee kuhusiana na hiyo.
Tuseme hivi jamani, gari ni KCB 289C.
miili mingapi?
Idadi ya miili.
Sasa unaelezea tu. KCB 289C ilikuwa na watu wangapi? Wawili. Mili haiwezi kuwa nne tena.
Hatua mlizopiga leo Bwana Ogolla.
Mule chini. Eh?
Leo hatua gani mlipiga leo kuanzia operation asubuhi mpaka sasa hivi? Hatua gani?
Anauliza nini?
Hatua yenye mmechukua.
Nafikiri hatua ameeleza ndugu zanguni.
Bwana Oguna, labda pengine leo mmesema kwamba mmekumbana.
Asanteni.